من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العلي العظيم.
Mimi leo nakataa sijibujibu, lakini nataka nielekeze kwa upana masuala kwa mashehe hawa mashehe wa bid'a wako. Sawa, mashehe wa bid'a, mashehe wa bid'a, si ndio mnapenda isemwe hivyo, mashehe wa bid'a, mashehe wa uzushi, wamezua vitu katika dini, wamevitoa wapi, imeanzaanza aje hizi bid'a zao. Siku hizi naisha walikuwa bid'a nyingine ya tablighi. Namuona kaka Hussein pale kidogo imepumzika na yeye alikutana na mawe mengi sana, mengi sana. Kwa hivyo ni hivyo hivyo mwelekeo wetu. Swala la kwanza, talqin ya mayit ambayo sisi tulizaliwa tunaikuta hivyo. Maana yake jeneza linapelekwa, watu wawe kimya, waseme habari za mpira au wafanye talqini au iwe aje. Sheikh Fadhili atajibu swali inshallah. Tena naomba mashekhe wakijibu watujibie kwa upana upande wote, wasituelekeze labda upande mmoja. Karibu.
Musharrif Dr. يبدأ بالإجابة. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunapenda tu wafupi katika kujibu ili tuokoe muda tupate kujibu maswali yote kwa ujumla. Ndugu yetu anauliza kuhusu swala la talqini, na kitu kinapoulizwa kwanza labda tujue kwanza maana yake. Talqin ni masdar ya fi'lu laqana yulaqinu, na ismu fa'il ni mulaqin. Kwa hiyo hili lina maana ya kukumbusha, kama kumfanyia tadhkir mtu, kumkumbusha, kumzindua, ndiyo maana ya talqin. Na hili swala ni swala ambalo linakubalika ikiwa kwamba swala Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema laqinu mautakum bila ilaha illa Allah, wakumbusheni, tuwakumbushe wanani? Akasema mautakum. Ikhtilafu ya mauta, kwa sababu mauta inakuja katika jamu, maana yake wafu wenu, wakumbusheni neno la ilaha illa Allah. Sheikh Abdi hapa alizungumza neno ni moja, kila mmoja anapita tafsiri yake. Kuna mmoja kwenye mauta alizungumza hii ni ihtidhar, mtu anakuwa bado angali na fahamu fahamu, anataka kama kufa kufa hivi, lakini bado angali mwanadamu, roho yake haijatoka, huyo ndo alikusudiwa. Wengine wakasema hapana, bado hauoni kilima chenyewe kilitumika ni mtu ambaye amekwisha fariki. Kwa hiyo lakini ilimradi huyo alikuwa katika ihtidhar, anatakiwa Ni maana yuko katika sakaratul maut, akumbushwe neno hilo, na akilitamka bila shaka anaipata kheri. Lakini tukumbuke kule kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir, Mungu anapokea tauba ya mtu ambaye hajafikia katika sakaratul maut, maana yake hajafikia kwenye kile kilevi kizito cha mauti. Lakini huko huko Mtume anatuambia laqinu mauta, huko huko wakumbusheni, huko huko wakumbusheni la ilaha illa Allah, kumkumbusha. Sasa hili aliloliuliza ni lile ambalo linatumiwa watu wanasimama kwenye makaburi pale, wanatumia lile lile neno la talqini la kumkumbusha. Na hili mpaka kuweza kuonekana lina nafasi ni kwa sababu watu tunatambua mtu anapokuwa amezikwa, watu kabla hawajaondoka tayari yule mtu anarejeshewa uhai wake, yani ile hali yake inarejeshwa, roho na kiwiliwili vyote vinakusanywa sehemu moja. Na hili halina ikhtilafu, kama kuna baadhi ya wengine waliotoka nje, lakini katika ahli sunnati wal jamaa wanakubaliana katika ule muda ule roho na kiwiliwili vinaambatanishwa katika muda ule. Sasa ikiwa kwamba wanaambatanishwa katika muda ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia pale, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa inna, akasema fa innahu al'an yus'al, muombeeni msamaha ndugu yenu na muombee kitu kinaitwa tathbit, bi maana apate utulivu katika kujibu maswali, kwa sababu muda huu tunazungumza anafanya nini? Anaulizwa. Kuna watu wanasema ya kwamba hii talqini itamsaidia nini na hali ya kuwa kama hakutanguliza kheri? Na sisi tunasema hii dua Mtume anayetufunza itamsaidia nini kama hakutanguliza kheri? Kwa hiyo tuseme kama Mtume ametufunza vitu visivyofaa, visivyokuwa na faida. Mtume ndo anatuambia muombeeni msamaha na muombee apate uwezo wa kujibu katika muda ule. Aje tuvifanye hivi ikiwa kwamba tuna ule upeo wa kusema ya kwamba akishakuwa pale hakuna chochote kinachomsaidia ila yake aliyoyatanguliza. Lakini tunasahau kama babu dua, mlango wa dua ni mlango ambao unamsaidia mtu akiwa yuko hai mpaka baada ya kufa kwake, unaendelea. Kwa hiyo watu wanapokuwa pale wakafanya ile talqini, ni ile yakini ya kujua ya kwamba huyu mtu katika muda huu anatusikia, na kama anatusikia si tunamkumbusha tu, kwani hapa duniani si tunakumbushana? Ni lazima watu wote wafuate? Kuna wanaofuata na wasiofuata. Hivi wakati tunafundisha watu wasizini, ni kweli watu wote hawazini? Kuna wanaozini na kuna wanaofuata yale maneno. Kwa hiyo ndio mfano wake huo, watu wana yakini ya kwamba pale penye yuko yule bila shaka anatusikia vizuri sana, kwa mujibu wa maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tunafanya kuweza kufanya nini? Kumkumbusha. Tuna profit katika ule muda wa kumkumbusha. Tukishamkumbusha na dua tutakayoiomba pale, haya mambo mawili yanategemea taufiki ya Mungu. Mwenyezi Mungu sasa yeye ndo anaweza akatia taufiki pale, mashallah, katika ile tadhkir ikamsaidia. Hasa ndo majibu yake kwa ufupi. Lakini mtu akitaka kutafuta mtume wapi yeye ndo alitekeleza, alifanya, akaweza akamsomea mtu pale na nini, akatekeleza utaratibu huo, hapo tutakuwa hatujamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwelezo wa mtume ni kutuonesha kama yule mtu yuko pale anahitaji msaada wetu, ni sisi kufanya juhudi zote zinazowezekana ili tumsaidie, kuanzia dua na hiyo tadhkiri inapita, ili mradi tumwambie kitu kitakachofanya nini, Kumsaidia. Haya ni mafunzo ya Mtume. Kama Mtume angeona hakuna faida baada ya yeye kuingia huko, hakuna faida ya dua, hakuna faida ya nini, basi yote haya yasingekuwa na faida. Tungesema aliyoyatanguliza mwenyewe aendelee nayo huko makaburini. Lakini insha Allah tunasema ya kwamba swala la talqin sio swala eti la lazima au ni sharti. Kama haujafanya hivyo wewe sio Muislamu, au kama haujafanya hivyo inaonekana haujamzika maiti wako kisunna. Hapana, hili ni swala la wale ambao wanatambua kama ndugu yao anawahitaji. Kwa hiyo tunafanya kumwombea dua pale na kumkumbusha, mashaallah. Kwa hiyo tungetoa mifano mingi, lakini nadhani ni kutaka tu kumuonesha mtu kwa nini nafanya talqin.
Abdi anaweza kuendelea.
Naam, Shekhe ametujibu, ametupa njia zote mbili. Mwambia mzee mweye, sisi hatujasema kitu. Kanambia na mimi mwenyewe sifanyagi talqin bwana Sheikh Abdi, na wewe sijasema kitu, nenda na maiti yako. Hakuna shari jamani. Jua nini hamusemi kimoya tu? Mko mnatuvuruga vuruga, unajivuruga wewe mwenyewe. Wanachuoni wako salama, wala hawana matatizo, wakimaliza wanaenda kulala. Na kuna saa wanaona na kuna saa unaonaga ule shehe ulimuita wa bida na ule ulimuita wa suna, wako fasi moja. Saa ingine walipanda mvio moja, tena hawana viti. Mwendo mnamalizana. Salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anasema kama mtume asisaliwe kweli. Aweke kidogo. Shekhe anaongeza.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Maelezo mazuri aliyotoa Sister Al-Fadila, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya. Kuongezea tu kidogo ni kuwa ametuambia kuna kukumbushana. Mwenyezi Mungu ametuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Bila shaka mu'min ni mu'min akiwa hai, tena vile vile akiwa maiti. Hakuna sehemu imesema akumbushwe alikuwa hai peke yake. Nataka turudi katika vitabu vya maulama wakifasiri aya kama hii. Ukienda kwa Al-Hafidh Al-Imam mwenye Mughni al-Muhtaj Al-Sharbini, Al-Khatib Al-Sharbini katika Mughni al-Muhtaj amesema maana ya hii aya ni kumlakinisha maiti pale baada ya kuzikwa. Lakini si yeye peke yake, vile vile ukirudi kwa Al-Masalik sharhi ya Muwatta ya Imam Malik anasema vile vile inajulisha talqini. Ukirudi kwa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari katika Asna al-Matalib anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, inajulisha talqini. Yani si jambo sijui kaona labda ni jambo latoka kwa Manyema, ni jambo liko katika vitabu vya maulama kwa miaka mingi sana. Alafu shekhe ametutajia hadithi laqinu mautakum la ilaha illa Allah, hadithi iko katika sahihi ya Imam Muslim. Walakinisheni, amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinisheni mauti zenu ama maiti zenu la ilaha illa Allah. Na maulama wamefahamu ni talqini hii ambayo kwamba inafanyika baada ya kufariki, akiwemo Al-Hafidh Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari katika Asna al-Matalib na wengine wengi wamelitaja hili. Lakini vile vile ukirudi katika kitabu cha hadith Al-Mu'jam al-Kabir cha Al-Imam Tabarani amepokea hadithi ya Abu Umama. Hii iko wazi kabisa. Abu Umama ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ananukuu mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu akifariki azikwe, kisha mtu asimame pale upande wa kichwa chake, asimame upande wa kichwa chake, amlakinishe, amwambie ya fulan ibn fulan ibn amatillah, ewe fulani Mtoto wa kijakazi cha Mwenyezi Mungu, kukumbuka ahadi uliotoka nayo katika ulimwengu ya la ilaha illa Allah. Ukiulizwa na malaika nani Mola wako, sema hivi. Kwa vile inavyotendwa, kwa vile inavyosomwa, imekuja katika hadithi ya Abu Umama katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani na imesahihishwa na al-Imam Abu Salih al-Hanbali hadithi kama hii. Basi na al-Imam Ibn al-Hajar al-Asqalani anayejulikana kama Amirul Mu'minin fi al-hadith anasema sanadi yake iko sawa, inafaa, na mengine mengi. Hatutaki kutawilisha, lakini nimependa tu kuashiria kuwa ni masail yapo katika vitabu na maulama wakubwa wameyasema. Kwa hivyo sije tukaona labda ni mambo yaliyoletwa na wazee tu wa Kimanyema.
Mzee aliuliza salatu kaifa, vipi swala ya Mwenyezi Mungu na malaika zake kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaongeza lile neno ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Ni mfumo gani, ni aina gani ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ameikusudia kwa mfumo na sisi wa kumsalia mtume? Alafu akamaliza lingine, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ili jina alilipewa na mtume, na yeye pia Abu Musa al-Ash'ari aliyaimba mashairi kwa mtume. Mzee kule ndo alikusudia hivyo. Ulikusudia haya mashairi kusema ni nini?
Aliimba vipi mashairi yake?
Aliyaimba vipi? Kulikuwa kidogo kitu ambacho kinafurahisha zaidi.
Abu Musa al-Ash'ari.
Na sio Abu Musa.
Labda tumeanza.
Utaliweka sawa
Naam, aliuliza swali kuhusu, swali lake la kwanza ni Mungu alimsaliaje Mtume sallallahu alaihi wasallam.
namna na malaika zake walimsalia aje.
Tafsiri nyingi ambazo zimekuja, hata mwenyewe Imamu al-Bukhari alieleza kuonesha salatullahi ala rasulihi, akasema hiya rafu dhikrihi, bimaana ni kunyanyua ule utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kunyanyua ule utajo, rafu dhikrihi, kunyanyua utajo wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaeleza wa amma salatul malaikati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama huwa alistighfaru lahu, bimaana ni kumfanyia istighfar. Malaika wanamfanyia istighfar, wanamwombea msamaha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii istighfar ni istighfarun majaziyun ambayo inatumika ala sabili tashrifi wa ta'dhim. Ana Mtume sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama ta'akhkhara. Na ikaja sasa hii ambayo ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslim, ahlul islam wal iman. Sisi sasa ndo tumepewa ile ambayo tunafanya salatu al-ibrahimiyya ambayo tunaifanya katika nini? Katika swala zetu. Kwa hiyo swali lake jinsi mtume aliuliza kwenye upande wa sala ya Mwenyezi Mungu ni kunyanyua utajo wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika suratu Sharhi mtume akasema ya kwamba warafa'na lak dhikrak, bimaana tumekwisha unyanyua utajo wako. Warafa'na lak dhikrak, imekuja na dalatun ala alfa'ilin, wafanyaji hao. Faman hum, ni wakina nani hawa waliyenyanyua utajo wa mtume? Ni wakina nani? Ndio ukiwatafuta sasa unarudi kwenye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tabaka ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, tabaka ya pili ni malaika, tabaka ya tatu ni sisi waaminifu. Hili alimuhusu mtume kabisa, yeye hatakiwi kunyanyua utajo wake. Waliyepewa dhamana ya kulibeba hili sisi ndio tunatakiwa tufanye nini? Tunyanyue utukufu wake.
Swali lake alikuwa anakusudia huyu. Iko mashehe kuna taaliku mashallah.
Abu Musa al-Ash'ari na mashairi yake, ndio amemwita yeye hivyo Abu Musa al-Ash'ari na mashairi yake.
Hii mashallah, acha tupate faida kwa doktor.
Nadhani mimi ningeingia katika makubaliano na Sheikh Abdi, nichukue jukumu la kusoma maswali alafu yajibu.
Manake ametuwahi yule akachukua nafasi
Al-Imam Ibn Sayyid an-Nas katika maulama wakubwa wa umma, muhadith mkubwa, ana kitabu chake kinaitwa Minahul Midah. Ametaja masahaba zaidi ya 80 waliomtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi. Kwa hivyo si moja. Na nadhani mzee wangu akisema Abu Musa, nafikiri alikuwa anakusudia Hasan bin Thabit au Hassan bin Thabit, ambaye kwamba ndo mshairi aliyotambulika sana kama shairu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na washairi wengi, akiwemo ami yake Al-Abbas radhiallahu anhu, akiwemo Hassan bin Thabit, akiwemo Ka'b ama Ubay, afwan Ka'b Zuhair ibn Abi Sulma, Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma. Hawa ndo walikuwa wanatambulika zaidi, lakini wako wengi waliomtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi, waliomsifu, waliotaja fadhila zake. Na maulama ukirudi katika vitabu vya hadithi, katika Rawdul Unuf cha Imam Suhaili na kwa As-Salihi na wengineo, katika vitabu vya sera utapata namna gani wametaja zile mashairi, yale mashairi na kasida ambazo kwamba alitungiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Hassan bin Thabit alikiwa mimbar haswa ya kupanda kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyasoma mashairi yake. Na Ka'b alituzwa kishale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b alipokuja na kasida yake, kasida ambayo kwamba inajulikana kama Burda. Mara nyingi ukizungumzwa Burda sasa hizi inajulikana ni Burda ya Imam al-Busiri, lakini kabla yake kuna Burda ya Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma, banat suadu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yubda maqbulu, mpaka mwisho wa abyati kama zile. Ka'b alipokuja na ile kasida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Mtume kwa furaha, inna rasula la nuru yustada'u bihi muhannadun min suyufi lhindi maslulu. Mtume akamwambia la, min suyufi llahi, sio min suyufi lhindi, mpaka akawa anamrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha akamvalisha kishale Ka'b. Hii ni alama tosha kuwa amefurahia. Ndio pale leo ukiona mtu amesoma kasida vizuri anatuzwa, anaikiwa pesa katika kichwa chake. Ile ni sunna kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo walikuwepo watungaji mashairi walitunga kasaid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa na nafasi, bali Mtume alikuwa akimwambia qul wa ruhul qudus ma'ak, sema, toa mashairi yako na Jibril anakuunga. Wallahu a'lam.
Mashallah, barakallahu fik. Shukran.
Kuna swala lingine ili kweli watusaidie, lakini walikuwa wameisha kataa mashekhe juu linakaririwa kila wakati, na utaona tukitoka hapa kuna nafasi nyingine tutakwenda kwenye darasa tena litaulizwa, na hili linaulizwa kila mwaka, na hili kila wakati ni suala hilo hilo. Mwisho mashekhe wakasema ili haya masuala labda hata
Basi inaonekana kumbe hilo ndio tatizo, hilo ndio liulizwe, inaonekana ndio tatizo.
liulizwe. Hii bida mmeleta ya maulidi ilianza wakati gani na nani alianzisha hii maulidi? Ndio hiyo sawa. Haki hii maulidi si wanatuambia iko bida, mnaanza kuileta tena na mwe bida, na mwaisha sema kullu bid'ati dalala wa kullu dalala fi nar. Iko difficile hapa kwetu Goma, il faut voir.
Lakini samahani kidogo Sheikh, kwa hiyo sinaona kama vile hapa wanaiuliza, kuna wengi ambao hawakubahatika kuwa katika darasa ambazo zimetangulia. Kama hivyo na kusoma utakwenda, kuna wale ambao watakuwa hawakubahatika kupata hii darasa ambayo iko hapa, na hivyo.
Kumbe iende inajibiwa jibiwa hivyo hivyo.
Inshallah.
Mashehe wapeane hapo.
Jibu au swali lizuri. Naona jambo likishakuwa lina changamoto na ndo hasa mzizi wa fitna, ni vizuri ili lifafanuliwe zaidi na zaidi, huenda linaweza likapunguza ile kasi ya mambo. Alhamdulillah. Tunapozungumzia swala la Maulidu Nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi najua watu wengi, aidha muulizaji wa swali lake yeye anataka, maana yake anakusudia hivi, swala la watu wamekusanyika kwa ajili ya kusema tunasherehekea au tunafurahia, aidha tunakaa kwa lengo la kukumbushana siku alozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo lina dalili gani? Nadhani hapo ndo penye anayekusudiwa.
Ni mzee gani aliuliza hiyo? Ilikuwa mfupi sana maneno yake.
Mashaallah. Maulidi au utaratibu wa kueleza mazazi ya Mtume, habari zake, hili ni swala lina tanawu, bimaana lina aina tofauti kuanzia zama za Mtume, zama za masahaba, kuja wengine wengine wengine, watu wametofautiana. Labda kitu kinacholeta shida ni ismul maulidi. Hili jina ndio limeleta shida. Ukitazama historia au sababu nuzuli ya Suratu Duha, Suratu Duha hili lilitokana na Mayahudi, yani Mayahudi waliwaambia watu wa Maka wakamuulize Mtume maswali ya aina tatu, baada ya Mtume kuwasumbua sana, hataki kuachana na msimamo wake wa Mungu mmoja. Tumfanye nini? Tukawaulize Mayahudi, labda watatupa siri ya mtu kama huyu. Ndo walipokwenda katika ardhi ya Madina wakakutana na Mayahudi, wakawapa maswali ya aina tatu, nendeni mkamuulize Mtume. Katika hayo maswali matatu, swali mojawapo lilikuwa wanataka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze kutokana na Ashabil Kahfi, ni wakina nani hawa, wa kaifa kana sha'nuhum, jambo lao lilikuwaje, mpaka wakaulizia mpaka ismul kalbi, jina la yule mbwa wao alikuwaje, atoe mwelezo wa ahali wa Ashabil Kahfi. Swali la pili wakawaambia wamuulize kutokana na huyu Dhulqarnain, huyu Dhulqarnain alikuwa ni nani? Na la tatu muulizeni kutokana na roho hii, roho hii iko ndani ya vifua vyetu, muulizeni hayo maswali matatu. Waliporudi Maka walikuja kumuuliza Mtume maswali hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, saukhbirukum dhalika ghadan, nitakupikeni au nitakwambieni habari hizo kesho. Akasahau kusema insha Allah. Wahi ulizuilika kwa muda wa kutosha, riwaya zinasema wiki mbili, mpaka zingine zinasema siku 40, mpaka wale Makuraishi sasa wa Maka wenyewe wakaanza kusema ya kwamba, wakasema qalahu rabbu, yani wadda'ahu, yani wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, ule aliyekuwa anamletea habari Mola wake huyo amemkimbia na amekwisha muacha, hana tena wa kumsaidia. Maana zamani ulikuwa ukimuuliza swali anajibu yule yule. Hakuna kipindi kilikuwa ni kizito sana kwa Mtume kama maswali hayo wamemuuliza, na umekwisha waambia watu nitakwambieni kesho, alafu kesho watu wanakuja kusubiri majibu hawapati majibu. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, wakaona upuuzi gani, wakaanza kumchafua mjini, wakaanza kumchafua mjini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kwanza kumfariji mtume wake kabla ya kutoa majibu, aliweza kumwambia, kumsomea Suratu Duha, wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kwanza hii ni raddu ya yale waliyedai kumwita mtume, wanamwita kama yeye Mungu amemkimbia, lakini Mungu anasema hajakukimbia Mola wako wala hajakuchukia. Alieleza mengi mpaka Mungu akamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, yako mengi ambayo Mungu bado ataendelea kukupa mpaka uridhie. Akamwambia alam yajidika yatiman faawa, hakukukuta wewe ni yatima.
Hakukukuta wewe ni yatima akakulea. Sasa tuchukulie hili neno hakukukuta wewe ni yatima. Hivi jamani, mtu kuwa yatima kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu, uyatima una limiti katika Uislamu. Ungekuwa hauna limite, na wazee wenye miaka 40 wote sisi wote huku tungekuwa mayatima. Kuna watu wengi ambao wazazi wao hawana, lakini yatima una limiti. Bimaana huyo ni utoto huo. Bimaana ni kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha utoto wake. Alam yajidika yatiman faawa. Tunatoka kwenye aya tuje kwenye aya ya mwisho ya 11. Mungu anamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hii ni amri ya Mungu. Ama kwa neema ya Mungu aliyekupa waambie. Sasa tujiulize, hii ni amri Mungu anamwambia waambie. Mtume aliwaambia hakuwaambia? Mungu anamwamrisha waambie. Sasa Mtume sallallahu alikwenda akawakusanya Makuraishi wanamsubiri, kabla hajawapa majibu ya maswali yao kwanza haya matatu. Kwanza akawakumbusha neema ambazo Mungu amempa kabla angali mtoto. Maulidi sio maulidi, au jina ndo tatizo? Maulidi ni kikao cha kueleza utoto wa Mtume, mambo aliyopewa na Mungu, mambo hiyo ndiyo maulidi. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo maulidi. Sasa jina huwa ndo linaleta shida, lakini Mwenyezi Mungu hapa anamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, eleza watu kutokana na neema zote nilizokupa mpaka na utoto wako ulivyokuwa ni yatima, mimi nikakulea. Sasa haya hayafanywi kwenye maulidi. Kwa hiyo haujaona kama tatizo ni jina? Ndio maana hapa mashehe walikuwa wanajiwaza, basi tubadilisheni jina jamani, maana tukisema maulidi ndio tatizo, labda tukiite tu ni kikao cha muhadhara. Tukisema ni muhadhara watu watasema hiyo safi, kama ni muhadhara safi. Lakini wakija kwenye muhadhara huo wanaelezwa mtume alivyozaliwa, mtume alivyokuwa, mtume hakadha hakadha, maisha kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe tuna hiyo ikielezwa hivyo na ikaitwa muhadhara, hiyo jaiz. Lakini tusisubutu tu kuita jina maulid, kumbe jina ndo tatizo. Lakini sasa tukirudi kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, jameni, Uislamu unahukumu vitu kwa jina? Ndio swali la msingi. Uislamu unahukumu vitu kwa jina? Hivi nende hapo hapo sokoni nichukue chupa la pombe nililete hapa, nilisafishe vizuri, nitafute sabuni, yaani kitu chochote ambacho kitakuwa na nguvu ya kuondoa asidi na vitu mbalimbali, nisafishe vizuri kabisa. Nende nikachukue maziwa safi au maji safi niweke ndani ya chupa lile, alafu nilete kwa shekhe hapa msikitini, nimwambie shekhe, nataka unipe hukumu ya haya maziwa, naruhusiwa kuyanywa au siruhusiwi kuyanywa? Kwa hiyo shekhe atafika anatoa hukumu ya ubaya ya yale maziwa kwa sababu ya ismul khamri. Limeandikwa pale kwenye chupa, ili chupa limeandikwa hapa Primus, lakini ndani yake mna maziwa. Kwa hiyo yale maziwa yatakuwa ni haramu kwa sababu ya jina pombe. Waheshimiwa Waislamu, tutahukumu mambo kwa uslubu huu, kwa utaratibu huu. Kwa hiyo maulidi, tusihukumu jina la maulidi, tuhukumu maulidi inabeba nini. Vile viliomo ndani ya maulidi ndio tufanye nini? Tuvihukumu. Maulidi ni kueleza historia ya mtume ilivyokuwa mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kuna watu wanasema ya kwamba jambo la maulidi la bid'a ni kitu kibaya sana, fadhali hata kuzini. Maana ukizini una nafasi ya kuweza kutubia, lakini swala la maulidi hautotubia. Hebu tujiulize, tauba ya maulidi itakuwaje? Hebu tujiulize tauba. Tuchukulie tunataka wewe, mimi nataka nitubie kuhusu maulidi, nataka nitubie kuhusu maulidi. Kwa hiyo mimi inabidi nikae nimwambie, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ninarejea kwako nikisema ya kwamba toka leo Sintomsifu mtume wako mpaka kusimama kiyama, nisamehe kwa mimi kumsifu. Jamani, hii ni tauba hii. Tumwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba toka leo hatutomsifu mtume wako, toka leo hatutomtangaza mtume wako. Ndio tauba ya maulidi. Ili linaingia akilini kweli? Yaani mkitaka kutubia ahlul maulidi, kutubia ni nyinyi mwambie Mwenyezi Mungu kama mnakataa kumsifu mtume, mnakataa kumtangaza mtume duniani. Sasa ndio tauba hii. Mungu atuongoze mashallah.
Mzee, wewe kumbe ni mtu wa bid'a tena ukaleta hii maneno. Mimi nijua wewe ni mtu wa sunna mzee. Kwa kweli shekha amekwenda nalo vizuri. Mi nadhani dokta labda naye anaweza kuweka taarikhi kidogo. Inaweza kuwa vizuri kwa sababu kama akusema wengine wanasema yeye ndio tulikuwa tuna vize. Unaona alirate hakuexplique ile question. Sheikh Fadhili ndio alimdefendre. Sasa shekhe aongeze.
Allahu Akbar. Karatasi ungetupa sisi.
Hii mimi hawa jamaa zangu nawazoea sana.
Allah, alhamdulillah. Nadhani Sheikh Fadhil amelieleza vizuri kwa tatizo kubwa, nadhani pengine liko katika jina, na sisi hatufai kuhukumu jina. Tuliashiria jana kuwa katika sharia maulama wa sharia wanasema alibratu bilmaqasidi walmaani la bilalfadhi walmabani. Kinachozingatiwa katika sheria ni makusudio na maana, sio maneno. Lile neno halibebi hukumu. Tukapiga mfano tukasema katika Waarabu kuna kabila linajulikana kama Banu Kilab. Kilab ni mbwa. Sasa ukisema ni watoto wa mbwa, ina maana ni najisi, kwa sababu jina ni mbwa, tutawahukumu kwa sababu ya jina. Kwa hivyo hatuendi hivyo, eh? Sisi hatuhukumii jina, tunahukumia jambo lenyewe. Sasa ukija ukizungumzia maulid kuwa ni kikao cha kueleza sera ya Mtume, kueleza kuzaliwa kwake, kumsifu, kutolewe mawaidha, kutolewe na sadaka, ikiwa hilo ndilo tunalolizungumzia, tuliangalie hili lina asili. Je, maswahaba wamewahi kukaa wakazungumzia sera ya Mtume ama wakamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mazazi yake? Wa kwanza, ikiwa ni hivyo, tutasema wa kwanza alosoma maulidi ni ammi yake Mtume Al-Abbas, mbele yake Mtume akiwa na masahaba akimwambia, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa daa binurika al-ufuq.
Sallu ala nabi.
Mwambia wewe Mtume ulipozaliwa, maulid, wewe ulipozaliwa huu ulimwengu ulipata mwangaza. Ami yake Mtume swalla salam anayasema haya mbele ya Mtume swalla salam na katika kikao cha masahaba. Je, Mtume alimwambia wewe ni mubtadi, ni mtu wa bid'a? La, Mtume alimwambia la yafdhudillahu fak, Mwenyezi Mungu auhifadhi mdomo wako. Katika dua wanazozitumia Waarabu, maulama wasema Al-Abbas mpaka amefariki akiwa ni mtu mzima, hakuna jino hata moja lilitoka, kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ile. Sasa ikiwa kadhia ni kukusanyika, tumesema wamekusanyika kwa As'ad ibn Zurara, na hadithi amepokea Imam Ahmad katika musnad yake na ameitaja Sheikh Ibn Taymiyyah katika Al-Kalim At-Tayyib, kwa walikusanyika watu wa Madina kabla Mtume kuhama Madina, walikusanyika katika nyumba ya As'ad ibn Zurara katika siku ya Ijumaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaletea dini ya Uislamu na kuwatumilizia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na mpokeaji wa hadithi asema fadhabahu sha, wakachinja mbuzi, fakafathum, akawatosheleza, yana pilau ililiwa. Kwa hivyo watu walikusanyika, lengo ni kumshukuru Mungu kwa kuwaletea Mtume na pilau, yani chakula vile vile sadaka, mnahitaji ikram, Na ikramu ikatolewa. Kwa hivyo lile tendo linapatikana, sawa. Je, kina As'ad ibn Zurara waliliita ni maulidi? Hatuko kwenye jina, tusema hatuhukumii jina. Hawakuliita maulidi, wameliita watakavyoliita, lakini lile tendo lilipatikana katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Sayyiduna Muawiya radhiallahu anhu asema, kharaja Rasulullahi ala halqatin min ashabi, Mtume alitoka akapata masahaba zake wamekusanyika, wamekaa pamoja. Faqala, akawauliza, ma ajlasakum, nini kimewaketisha pamoja hapa? Qalu jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma manna alaina bidini, tumekaa tunamtaja Mungu, lakini vile vile tunamshukuru kwa kutuletea dini yake. Katika riwaya ya Imam Nasai, wa manna alaina bik, na tumekaa hapa kusudio tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea wewe mtume. Kwa hivyo masahaba walikaa pamoja, na katika malengo ni nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo pale watu wanapokusanyika ni maulid, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuletwa nani? Mtume. Ameletwa vipi? Ameteremshwa kutoka mbinguni ama alizaliwa? Basi ndio hapo likatumika neno la maulid. Lakini kama una phobia, una tatizo na hili jina, Sheikh Abdi asema tuliite kongamano, unaje, tuite mutamar, tuite, tubadilisheni jina kama tatizo ni jina. Lakini ikiwa ni mkusanyiko kwa ajili ya mtume lifanyika, mtume anawaambia Allahi ma ajlasakum illa hadha, anawaapisha hivi, wallahi hakuna lililowaketisha hapa isipokuwa ni hilo. Masahaba waambia Allahi ma ajlasana illa hadha, hakuna lilotuketisha hapa isipokuwa ni hilo. Mtume akamwambia nyinyi watu wa bid'a mnazusha, mnafanya hivi. La, aliwaambia ama inni lam ahlifkum tuhamatan lakum, hakika yangu mimi sikuwaapisha kwa kuwa na watuhumu, walakinna Jibrila akhbarani bi anna Allaha yubahi bikum malaikatahu. Asema Jibrili amenijia mimi akaniambia hivi mlivyo hapa, kwa malengo hayo mlionieleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri mbele ya malaika wake. Anajifakhiri nani mbele ya nani? Mbele ya malaika wake. Kwa hivyo kitendo cha kuwa watu wamekusanyika, lengo ni mtume, na pengine kukatolewa na sadaka ya chakula, kilipatikana kwa masahaba. Kiliitwaje? Hatuko kwenye majina, lakini
Thibiti.
tunataka kusikia taaliki ya Sheikh Abdi sasa.
Unajua vikao wanadini kidogo tulikuwa tumependa wangekuja wangetusaidia wanadini wa Goma. Mashehe wamekwenda vizuri sana, tena raha sana, alhamdulillah rabbil alamin. Kabla mimi sijaweka taaliki kidogo, kuna mtu alisimama huko, mimi simuoni, yuko wapi? Ndio ile kidole ya kutigiza alienda Ile kestio yake ilikuwa nzuri sana, na yeye wakamjibu juu ya ile kidole ya hivi, kidole ya hivi, kidole ya wapi iko sawa sawa, zote zote ziko sawa. Muhimu utoe tu shahada, na shahada inakusudiwa ni roho ikubali, nafsi ikubali ile shahada, sio hichi kidole. Hata hii kumuadhimu mtu, kumuadhimisha mtume, kumsalia mtume, isiwi tu kelele sallu ala nabii na ilevi barabarani sallallahu alaihi wasallam. Kule Masri hata wakiona mwanamke amevaa uchi, la Muhammad sallu ala nabii, amemwona malaya barabarani. Hii sio hivyo bwana. Hey, sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa kwa malaya. Sasa watu waelewe kama kwanza kuna ikhlasi nzuri na nia nzuri juu ya hayo ambayo watu ndio maana kuna lengo, watu wanakwenda kufundishana dini, kuambiana dini yao. Alafu ile tarehe ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nadhani mashekhe yote dunia nzima ile tarehe huwa wanahitaji, aidha ule mwezi mfungo, Kiswahili tunaita mfungo sita. Shekhe amenionyesha juzi hata video ya Imamul Haramain, Imamul Haram Maki, Sheikh Sudais, na yeye anakokota mwisho akaimba hata zile abiati akazisukuma kidogo. Ni Imam Shekhe ana video hapo Imam Sudais watu wote wanaelewa ni Makkatul Mukarrama, na anasema jameni, huyu ndio mwezi ambao tunaukumbukia kuzaliwa kwa Muadham Nabiyul Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nini, akakumbushia hivyo, akaingiza na yeye sawa, na yeye akitizama akae vibaya kama watamgeuka wenye kumgeuka. Kwa hivyo dini yetu inataka watu kuonesha upendo. Mimi nimewaambia jana, kuna sehemu kule wakimtaja Mtume Muhammad kwa ajili hawasemi, wasema njoo yeye, sio Mtume Muhammad, njoo yeye, ndio mapenzi yao, wanataka mafunzo ye peke. Kuna sehemu ukitembea tena mwa hii nchi yenu kuna marefu sana, ake mtu anakaa na tasbihi kwa anafanya chia, alimwambia afanye dhikri kwa mingi. Sasa yuko anakokota anakokota anakokota, wewe haujui dhikri nini. Sasa utamsikia saa ya mwayu, dhikri dhikri dhikri, kumbe ndio yuko kwenye dhikri. Yusha alimwambia dhikri ya mingi, akajua ni dhikri dhikri dhikri. Sinataka kuwa sana. Mwingine anahesabu kitoa mwayo 62, 63, 64. Sheikh, mikro yako zungumza, Sheikh wangu.
Basi kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo nafikiria kuna wenye swali tena magharibi bado tumeongezewa na mwenye kiongozi wa msafara. Sasa sijui Tezefu itakuwaje Petro? Tasalia Tezefu. Basi kwa hivyo swali ambalo nitaka kuuliza kwa upande wangu inshallah, ili tupatie mwangaza zaidi, ni aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ambayo Allah anazungumza alyawma akmaltu lakum dinakum mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo mara nyingi tunakutana na hili swali kama vile maduati tunaulizwa, aya ya Qur'an ilikuwa imekamilika, neema zimetimia, kwa nini hizi ziada ziada ambazo zimekuja nyuma? Mathalan, tumejikuta tumeingia katika msabaka ya Qur'an, watu tunafanya msabaka na ilikuja baada ya aya kuteremka. Nafikiria mwaka 74, 73 77, na mengi na mengi na mengi. Basi kwa hivyo nafikiria Sheikh Abdi John,
Sijibu leo.
ama nichague mwenyewe sasa.
Achague.
Tafadhali ya doktor.
Tuna kinyume na ada anaanza shafara.
Bismillah. Swali ni zuri na
Na samahani kidogo Sheikh, kwa dakika moja. Na nyingine ambalo niliulizwa na ndugu yangu yuko hapa, ana familia ni Wakristo. Inapofika hiyo bid'a ambayo imewekwa katika Ukristo ya kuzaliwa, kuna wanakuwa na kawaida wa itikadi ya siku ambayo amezaliwa Isa bin Maryam, wanamwalika kwa kula chakula pamoja. Basi naona itakuwa bora zaidi nayo ipitie hapo inshallah. Nafikiria iko hapa nasikia inshallah.
Mashaallah, swali ni zuri na moja katika vitu ambavyo vimesababisha ugomvi mwingi na watu kutumia aya hii kama ndiyo inayokataza mambo yote yenye kuendelea, maana Mungu alifika anaikamilisha dini pale. Lakini ningependa tusikilize vizuri hii aya. Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kilichokusudiwa hapa ni dini, na dini tunavyojua kama bunia alislamu ala ish, bila shaka kuna mambo matano yanayotengeneza Uislamu. Uislamu yani dini ya Uislamu umejengekwa na mambo hayo matano, na haya ndio Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Katika haya mambo matano kuna shahadatani hizi, kuna as-sala, kuna az-zaka, kuna as-sawm, kuna al-hajj. Ibada ya hija, maisha mazima Mtume alikuwa hajatekeleza ibada ya hija, alikuwa anatekeleza umra tu, lakini hija alikuwa hajaitekeleza. Siku aliyetekeleza hija, Hija yake yani ibada yake ya hija ikaitwa alhajju. Ndiyo ilishuka aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum. Na dini inajengwa na mambo haya matano. Kwa hiyo ikakamilika dini kwa mambo haya matano ambayo ndiyo nguzo ya nini? Nguzo za Uislamu. Na hizi nguzo za Uislamu ndizo ambazo kila Muislamu anatakiwa awe makini katika kuongeza kitu wala kupunguza katika ya mambo matano. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupokea aya hii, katika upande wa sunna hakuweka limite. Katika upande wa sunna hakuweka limite. Sunna alizifanyia takhsis kwake, sunna akazifanyia takhsis kwa makhulafa, na sunna akaziweka katika amun kwa Waislamu wote kwa ujumla. Etape ngapi? Tatu. Sunna ya kwanza aliyefanyia takhsisi kwa upande wake ni pale aliposema fa'alaikum bisunnati. Kuna yaul mutakallim ni dhamiru muttasili, na asili ya mudhafu wa mudhafu ilaihi al-idafatu tufidu at-ta'rif wa takhsis. Asili ya idafa inafiidisha kukitambulisha kitu na kukiambatanisha kitu kwa mtu fulani au kwa kitu fulani. Kwa hiyo hapa Mtume anatuonesha kama ninawatambulisheni sunna zangu mimi ndio mnatakiwa mshikamane, na hizi zinanihusu mimi mnatakiwa mshikamane nazo. Lakini hakuishia hapo, na laiti angeishia hapo basi watu wote tungeishia kwenye sunna peke yake za Mtume. Lakini Mtume akasema wa sunnatil khulafai ar-rashidin, akaipanua tena zaidi, akaitoa kwake, akaiacha kwake sehemu fulani, sehemu nyingine akawagawia na makhulafa. Na hawa jameni, watizameni yale watakayokuanzishieni, pia mnatakiwa mfanye nini? Mshikamane nayo. Baada ya kuitoa kwenye takhsisi ya pili, akaiweka katika umum, kwa wingi. Sasa inamuenea kila Muislamu ambaye anaweza akaleta jambo lisilo khalifu kitabu wala sunna, linakuwa linakubalika kisharia kupitia hadithi ile ya Imamu Muslim ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, man sanna fil islam. Hii ni man ya umum katika alfadhul ami, matamko yenye kuonesha kuenea kitu kwa watu, pia mani katika alfadhul umum. Hapa Mtume anasema maana yake yoyote yule atakayeanzisha jambo lizuri, kwa sharti liwe nini? Lizuri. Na ili liwe lizuri, liwe ni lile linalokubaliana na Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna ndo kachungio ya kuchakachua. Haina maana kila chenye mtu ataanzisha tu hicho ni kibaya, hakifai. Huo sio Uislamu. Uislamu ulitambua zama zinakwenda zinakwenda zinakwenda, kuna mambo ya muhimu yatajitokeza kwa Waislamu hayatokubalika kabla ya kupita kwenye kachungio. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Fi shay'in, na shay'in ikaja kwa nakira. Watu wa usulul fiqh wanaelewa nakira inapokuja inamaanisha nini. Bimaana ni kusema chochote kile kitakachokuwa kimejitokeza Muislamu akakifanya, basi hicho kitu inabidi kirejeshwe wapi? Kwenye kachungio, kwenye kachungio. Sasa leo kuna watu wenyewe ndio wenye kuchungua, hawataki Mungu na mtume wafanye nini? Wachungue. Yeye akishasikia tu anatazama, ili mimi sijalionaga ili alifanye. Eh bana, wewe ndio unachungua. Anayechungua ni nani? Ni Mungu na mtume, sio wewe. Hili ndio tatizo. Hatutaki kurudisha masaili kwenye kachungio, tunatoa hukumu sisi kama sisi kama sisi. Kwa hiyo kutokana na jibu la shekhe wetu hapa aliuliza kutokana na swala la aya hii, ni Kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema leo nimekukamilishieni dini, ni kusema leo nimeikamilisha dini kwa kuweza kutekeleza ibada hii ya hija yenye kuikamilisha dini kwa nguzo zake tano. Lakini hii haikuwa ni maana inaziwia sunna zisiendelee. Mashaallah.